Alhabib Said Ali Badawi wa Lamu, Mungu ambariki mzee yule, alisema laqad nudina nahwa arrahilu waqad istawa al-isra'u wal-ibta'u bal laqad faza al-musri'una fi waqtin kathrat fiha fitnatun wa bala'u. Tumekwisha itwa kuyaelekea mauti. Waqad istawa al-isra'u wal-ibta'u, ni sawasawa baina ya wale waliokwenda haraka na wale wanaosubiria kuondoka. Shekhe yule mzee yule Alhabib Said Ali Badawi Jamalul Lail akasema bal laqad faza almusri'una. Kama mtu anaweza kufaulu kwenda akhera akiwa ana vigezo vyote vya kupata radhi za Mola wake, hakika wamefaulu hao. Nauliza, je, sisi tumeshaondoka hapa duniani? Je, tumekwisha maliza kwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah? Na ukitaka kulijua ndugu yangu jambo hilo, ile wala tamutunna illa wa antum muslimun, ukitaka kulijua jambo hilo kama ni gumu, kwa mfano, mara ngapi wewe, hebu leta tu kwenye kumbukumbu zako, ni wangapi umewahi kuwashuhudia wakiwa wanaitamka shahada live kabla ya kuondoka duniani? Si mmeshuhudia watu wengi wanakufa? Hebu niambie, ni wangapi unaowakumbuka katika rekodi yako kwamba alhamdulillah nilikuwa nimehudhuria katika siku fulani anaondoka, alhamdulillah aliitamka shahada isiyokuwa na chenga, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, na anaondoka kuelekea akhira. Ukitaka kulijua mabwana jambo hilo kwamba ni jambo gumu, angalia watu watukufu. Karimun ibn Karim ibn Karim, Nabiyun ibn Nabii, Yusuf alayhi salatu wassalam, bwana ambaye Allah amemwita kwamba innahu min ibadina almukhlasin, hakika yeye ni katika waja wetu waliotakaswa. Yeye ni katika waja wetu walio anasemaje? Rabbi qad ataitani min almulk wa 'allamtani min ta'wil alahadith fatira as-samawati wal ardi anta wali fi dunya wal akhirah tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Karim ibn Karim, Nabiyun ibn Nabii, bado anaomba Allah tawaffani musliman wa alhiqni bisalihin. Itakuwa mimi na wewe. Mja aliyetakaswa anamwambia Rabu wake, Mola wangu umenipa katika ufalme, umenifundisha maana ya ndoto. Ewe muumba wa mbingu na ardhi, wewe ndiwe mlinzi wangu katika dunia na katika akhira. Tawafani muslima, Mola wangu nakuomba unifishe nikiwa Muislamu. Aliyetakaswa anaomba afishwe akiwa Muislamu. Je, mimi na wewe ambao hatujatakaswa inabidi tubembeleze vipi kwa Allah? Sio tu, hebu mwangalie mwingine, Karim ibn Karim, Nabiyun ibn Nabii, Suleiman mwana wa Daud, bwana ambaye Mungu anamsifu kwamba wawahabna lidauda Suleiman ni'mal abdi innahu awwab, na tulimpa Daudi mwana aitwaye Suleiman, ni'mal abd, mja bora. Mungu nasi atujalie katika waja bora, eh? Semeni amina. Ni'mal abd. Unajua bwana huyu, hebu fikiri, mtu anakuwa ni maarufu mpaka wadudu chungu wanajua jina lake. La yahtimannakum Suleiman. We hata mbwa wako hakujui. Mtu anajulikana mpaka wadudu chungu anaambiana, jamani, ayuha namlu dkhulu masakinakum la yahtimannakum, kwa jina bwana. Wadudu chungu wanataja jina lake. Hii dini, ndugu zangu wapendwa, niwaambieni, dini hii ina daraja. Dini Dini hii ina nini? Lakini daraja atapewa nani? Na sie tumesharidhika. Radhina biadna din, tumeridhika kwa dini za viwango vya chini. Mwenye sala tano kesharidhika, mwenye Ijumaa kesharidhika, mwenye Ramadhani kesharidhika, hata anayekuja kusali sunnatul Eid. Ifikiri wewe Muislamu kabisa anakaa mwaka mzima anakuja kusali sunnatul Eid, na yeye anasema ni min ahli aljanna. Hivi hii jana, ndugu zangu, nyewe mnaionaje? Yaani hivi pepo, mimi naona watu wanapeana peana tu hii pepo, utadhani kama pepo ya mjomba wetu. Hii ni pepo aliyotolewa baba yetu bifardi dhambin. Pepo tunayotaka kuingia ni pepo ambayo baba Adam ametolewa kwa kosa moja.